Ni wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako ni mimi Joseph Msami. Madhila wanayokumbana nayo wakimbizi wa Kipalestina huko Syria ni miongoni mwa wale ambayo tutayamulika mtazamaji katika wiki hii. Je, unafahamu usalama wa chakula unachokula? Kwako Priscilla Lecomte.
Kwa kipindi cha miaka 2 wakimbizi wa Kipalestina wamepitia hali ya kutisha wakizingirwa kwenye kambi ya Yarmouk karibu ya Damascus, mji mkuu wa Syria, ambako magaidi wa ISIL wanatesa watu na hawawezi kutoroka. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuratibu misaada kwa Wapalestina UNRWA anaeleza janga hilo.
That was already unbearable in many terms, in human terms, when I visited 3 weeks ago, the situation now has only deteriorated further.
Hali ambayo tayari ilikuwa haivumiliki katika mazingira mengi. Nilipotembelea kambi hii wiki 3 zilizopita, naona hali imezorota zaidi.
Sasa kuna ripoti kwamba wanajeshi wa serikali wanapanga kuvamia mji ili kuukomboa na kuondoa vikundi vya waasi. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon ametoa wito kwa hatua za kimataifa.
This would be yet one more outrageous war crime.
Hii inaweza kuwa uhalifu mwingine wa kivita ambao watekelezaji wake wanapaswa kuwajibika. Raia wanapaswa kulindwa muda wote.
Civilians must be protected at all times.
Hali ya kibinadamu ya Yarmouk ni mtihani kwa msimamo wa jamii ya kimataifa.
The humanitarian catastrophe in Yarmouk represents an epic test of the international community's resolve.
Sasa ni wakati wa kuchukua hatua pamoja ili kuokoa maisha na kurudisha hali ya utu.
It is time for concerted action to save lives and restore a measure of humanity.
Mada ya pili, mtazamaji, ni suala la elimu kwa wote ambalo linapatiwa kipaumbele na Umoja wa Mataifa. Licha ya mafanikio makubwa, malengo ya elimu kwa wote duniani bado hayajatimizwa vya kutosha. Ni dola milioni 22 ambazo zinahitajika kila mwaka kwa ajili ya mahitaji ya kifedha na kutimiza elimu ya msingi kwa wote ifikapo mwaka 2030. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kuhusu ufuatiliaji wa kimataifa wa elimu duniani kote kwa miaka 15 iliyopita. Elimu kwa wote ni mfumo wa malengo sita ulioanzishwa mwaka 2000. Licha ya kushindwa kutimiza malengo yake mwaka 2015, mfumo huu umesaidia mamilioni zaidi ya watoto kwenda shuleni kulingana na mwelekeo wa miaka ya 90. Lakini kazi bado ipo. Karibu nusu ya nchi zimeshindwa kutimiza uandikishaji wa watoto wote shuleni na theluthi moja tu zimetimiza malengo yote, kwa mujibu wa ripoti ya UNESCO. Ripoti inasema pia kwamba jinsia na umaskini huendelea kukwamisha upatikanaji wa elimu. Watoto waliokuwa maskini zaidi duniani wako hatarini kuacha shule mara nne kuliko kwenye nchi tajiri duniani, na theluthi mbili ya watu wazima milioni 781 ambao hawajui kusoma wala kuandika ni wanawake. Kutoka shambani hadi mezani, dukani hadi mgahawani, siku ya afya duniani mwaka huu ni usalama wa chakula ndio ujumbe mahususi.
It is everybody's business, from the farm where they produce, where food are
Ni jukumu la kila mtu kuanzia mashambani ambako chakula kinalimwa, pale kinaposambazwa, mathalan kama ni biashara ya jumla, na nyumbani kwako unapoandaa chakula nyumbani, unapokula chakula mgahawani, mlolongo mzima hadi chakula kinakufikia. Kila mtu anaweza kuchangia usalama wa chakula.
Every individual can make a contribution to food safe.
Akitembelea soko moja la jumla huko Paris, mji mkuu wa Ufaransa, Dr. Chan alizindua maadhimisho ya siku ya afya duniani mwaka huu, akianikiza magonjwa zaidi ya 200 yaenezwayo kupitia chakula na kuua watu wapatao milioni 2 kila mwaka. Chakula kisicho salama kinaweza kuwa na bakteria hatari, virusi na hata vimelea au kemikali zenye sumu zinazoweza kusababisha kuanzia kuhara hadi saratani.
Safe food is good for the country's economy, is
Chakula salama ni jambo nzuri kwa uchumi wa nchi na ni muhimu kwa utalii, hali kadhalika muhimu kwa sifa ya nchi.
and it is important for the country's reputation as well.
Kila mtu ana dhima ya kutekeleza ili chakula kiwe salama, kuanzia serikali, viwanda, wazalishaji, wakulima, wasomi na hata walaji. Je, kwa kiasi gani mlo wako ni salama?
Shukran Priscilla. Mtazamaji, tumekamilisha wiki hii ndani ya Umoja wa Mataifa kutoka idhaa ya Kiswahili. Mimi ni Joseph Msami, asante kwa kuungana nasi na pana shaka utaungana nasi tena wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.